Nilikuwa ninaabudu mahali ambapo saa nyingine, sio siku zote, unakuta saa nyingine watu wanaleta vitu kanisani, unakuta ni mikungu ya ndizi, wengine wanaleta hiki, wengine wanaleta nafaka, wengine wanaleta hiki, alafu majira akifika watu wanachukua vile vitu vilivyoletwa kanisani wanaviinua. Haya jamani, hichi kitu mnakinunua shilingi ngapi? Mtu anataja 100,000, 150,000, 300,000, 350,000. Unakuta kitenge kinakuja pale, kitenge 300,000, kitenge 350,000, sijui 400,000, 550,000. Mimi nitachukua hicho kitenge kwa 1,000,000. Watu wanapiga makofi. Nilikuwa naabudu kwenye makanisa namna hiyo. Usikute na wewe pia unaabudu mahali ambapo kama sehemu ya kuongeza yani fedha, kama sehemu ya kuongeza mapato kanisani, hicho kitu kinafanyika. Watu wanachukua vitu vyao wanavileta kanisani, vinapigwa mnada kama sehemu ya kukusanya fedha ili zile fedha ziweze kuingia kanisani, zikafanye kazi ya Mungu, zikafanye ujenzi, zikafanye sijui nini, zikafanye nini na nini. Ninasikitika niliwaambia hivi, yaani nasikitika kukuambia, kama ulishawahi kununua, kama ushawahi kutoa kitu chako kikafanywa mnada, kama ushawahi kushawishika ndani yako kufanya hivyo, utoe fedha yako lengo ukapate kununua, nina sikitiko ndani yangu kwa sababu ninajua wengi wenu shetani amewadanganya kuwasababisha muone kile kitu ni sahihi, wakati nawaambia ukweli. Ile ni biashara ambayo Yesu Kristo hapendi na hataki na hafurahii mnapofanya hicho kitu kanisani. Kwa ajili gani nazungumza hivyo? Fikiria, waza, fikiri kwanza. Nitaenda kukusomea andiko ambalo litaweza kuzungumza na wewe kuhusiana na hilo swala. Sikiliza. Iko hivi. Mtu analeta, tuchukulie kanga ama kitenge ama tusemeje, analeta nguo. Ile nguo mtu wa kwanza anasemaje? Mimi nitatoa, tuchukulie mfano 10,000 ya Kitanzania. Mimi labda nitatoa $100. Mtu mwingine anaponyanyuka juu yake, mimi nitatoa $110 ama nitatoa 15,000. Je, yule mtu aliyesema kwamba atatoa 10,000 ama atatoa $100, ataitoa ile hela? Haitoi. Kwa ajili gani haitoi? Anajua kabisa kile kitu alichokitamkia bei hakiji kwake, kinaenda kwa mtu mwingine. Yesu Kristo atusaidie. We all want to enter the kingdom of heaven. Alafu tunajihusisha na vitu vilivyo kinyume na upendo, yani vilivyo kinyume na vile ambavyo Kristo Yesu anataka mimi na wewe tuwe. Nikusomee hili andiko, sikiliza. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 21. Mathayo sura 21 mstari wa 12, nitasoma ukishuka huko chini. Inasema hivi, inasema Mathayo 21 mstari wa 12, tunaanzia hapo. Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Narudia tena hicho kipengele. Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na hilo ndilo neno la Bwana. Yesu Kristo akafika mahala pale, akapindua meza za wabadili fedha. Walikuwa wanabadilisha fedha mule hekaluni. Si kana kwamba kubadili fedha, kwa sababu sikia, kulikuwa na watu wanatoka katika nchi tofauti, kulikuwa na watu walikuwa wanatoka kwenye sehemu tofauti ambazo fedha zao ni tofauti na zile fedha zilizokuwa zinatumika mahala pale Yerusalemu. Si kana kwamba walikuwa wanakosea ama walikuwa wanatenda vibaya, lakini Yesu, fikiria, alifika mahala pale akapindua meza zao, akasema, nyinyi msiniletee ujinga, mnafanya biashara kwenye nyumba yangu, mnafanya biashara kwenye nyumba yangu. Ingawa wale waliokuwa wanafanya kile kitu walikuwa wanawasaidia wasafiri ili mradi wafanye ibada zao. Yesu kafika pale kapindua. Kuna watu walikuwa wanauza njiwa. Njiwa walikuwa wanauzwa kwa ajili gani? Njiwa walikuwa wanauzwa katika lengo akapate kwenda kutolewa sadaka.
Kuna watu wengine ambao wanahitaji kutoa sadaka. Zamani za kale unataka kusamehewa, lazima uchukue mnyama uende kumpeleka akachinjwe kwa ajili ya yani sadaka ya dhambi, ama kuna sadaka gani unataka kutoa, wanyama wanahitajika. Kumbuka hata Yesu Kristo alipozaliwa, Mariamu pamoja na mumewe walichukua njiwa kama sehemu ya kwenda kutoa kama shukurani mbele za Mungu. Yesu kafika pale kapindua. Nilikuwa ninaumia, ninakaa kanisani pale, ninaona vitenge vinatajwa pale. Mimi nitatoa 100,000 kwa ajili ya hicho kitenge kiende kwa mama fulani. Mimi nitatoa 150,000 kwenye hicho kitenge kiende kwa mama fulani. Nikawa naumia, it's like Bwana na mimi Mungu nibariki, Mungu nibariki na mimi nipate pesa, nibariki na mimi nipate hela, niweze kufanya hichi kitu. Mbona nafurahi na mimi natamani watu wasikie sauti yangu. Mimi nitatoa kiasi fulani. Wakristo tunasikitisha. We really want to enter the kingdom of heaven. Alafu we're doing business inside of the kingdom. We are doing business inside of church. Yule aliyesema 10,000 atoi tena ile 10,000. Atakapojua kwamba kuna mtu mwingine kapanda dao, yani kapanda hela yake, hatoi ile hela. Kwa nini tusitoe kwa upendo? Kwa nini tusitoe kwa moyo wa upendo? Kwa nini tu usiseme Bwana, mimi juu ya yote, ingawa nimeshakwisha kutaja 100,000 na kuna mwingine atatoa 150,000, mimi hiyo 100,000 bado ninaitoa. Kwa nini tusitoe kwa upendo? Kwa nini tu usiende mbele za Mungu, jamani tuna ujenzi, ukatoa 1,000,000, ukatoa 10,000,000, ukatoa 10,000, ukatoa hiki. Kwa nini mpaka tuanze kuleteana mikunga ya ndizi, tuleteane sijui nguo, tuleteane saa, tuleteane hiki, tuleteane hiki, ndo tunauza kanisani? Yani vinauzwa kanisani, vinauzwa pale, sio sadaka ile, sio kana kwamba unatoa sadaka, kitu kinauzwa. It is being sold, it is being sold. Alafu haleluya, tumwimbie Yesu asante, haleluya, tutaonana. Sikia ndugu zangu, niwaambie, mbinguni, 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 kama tutaendelea na hiyo tabia, na kama unaabudu kwenye kanisa linalofanya hivyo, sikiliza nikwambie, yani unaweza ukaniwazia kwa ubaya, lakini nataka nikwambie kweli, utakapoona tu kuna mtu kasimama anataka kunadisha kitu, usisubiri eti mpaka ibada ifungwe. Chukua Biblia yako, kimbia. Yani huo ni mlango, yani kile kitendo cha kufanyia sijui haya hichi sijui kiasi fulani, mlango katika ulimwengu wa roho. Kuna mlango, wazungu wanasema portals, yani ya, hivi vitu sijui niwaelekezeje, yani tuseme tu ni malango pale ile biashara inapoanza, mlango katika ulimwengu wa roho, kama malaika wanavyoshuka. Sasa pale mnafungua milango, vup, mapepo yanashuka ndani ya kanisa. Na nakwambia ukweli, unaweza ukasema bwana unaongea ujinga hapa, sijui ni haipo hivyo, malaika anabaki pale. Nawaambia hivi, kile kitendo kitu kimechukuliwa, kimetajwa tu, haya jamani, mtu anachukua hichi kitu kwa shilingi ngapi? Tayari uwepo wa Mungu pale, malaika wanapeperuka zao. Yani kwa ndugu zangu ambao mpo rohoni, Mungu anawaonyesha, piga magoti, uliza kwa Bwana. Yaani kama wewe ni mtu ambaye Mungu anakuonyeshaga maono, anakuonyesha njozi, anakuonyesha sijui ndoto, piga magoti, mwambie hivi Bwana, kinachotokea ni kitu gani pale watu wanaposema wanaanza kunadisha vitu, wanapoanza kuvifanya vitu, kuviuza kanisani, kitu gani kinachotokea? Haya maneno utayakumbuka. Yaani kile kitendo pale tu mtu anapochukua kile kitu, kinaposemwa tu, haya ndugu zangu, kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, nani atachukua hichi kitu? Pale pale mashetani, mapepo yameingia. Kwa mimi nakusihi ndugu yangu, unaona minada inataka kuanzishwa, chukua Biblia yako, usimsubiri. Mimi nakwambia hivi, usimsubirie hata mchungaji atamke baraka juu yako. Yaani chukua Biblia yako, chukua vitu vyako, chukua watoto wako, chukua mke wako, chukua mjomba wako, chukua nani yako, ondoka. Kwa sababu pale, yani pale Mungu kashaondoka. Yaani pale Mungu kaondoka. Kama kanisa lako linafanya biashara, nakwambia ukweli, upo sehemu mbaya. Unaweza ukaniambia, mtumishi, mbona tunafanya katika lengo la kufanya ujenzi wa kanisa? Mbona tunafanya katika lengo la kumtengeneza mchungaji? Mbona tunafanya katika lengo la kufanya hiki na kufanya kile, na vitu ni vizuri? Nataka niwaambie, sikia, Yesu kafika hekaluni, kapindua meza za wabadili fedha. Watu walikuwa wanasafiri nchi tofauti tofauti. Walipokuwa wanafika mahala pale, ndipo walikuwa na uwezo wa kubadili fedha zao, lakini Yesu kapindua meza zao.
Watu walikuwa wanauza njiwa, wanauza njiwa ndani yao. Umeona? Wanauza njiwa ndani ya kanisa, kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya sadaka. Yesu kafika pale kapindua. Vinafanyika wapi? Ndani, ndani, ndani. It is done inside of the church, inside of the premises of the church. Ndugu yangu, sikiliza nikwambie, kama ushawahi kufanya huo mnada, ushawahi kuongoza mnada, ushawahi kulipia kitu kwa mnada, ushawahi kutamani kufanya hicho kitu katika mnada, sijui ununue, sijui ufanye hiki, kama ushawahi hivyo hivi, piga magoti, mwambie Yesu Kristo, ninaomba nisamehe. Makanisa yote, makanisa yote mnaojihusisha na hicho kitu, sikilizeni, haijalishi Pentecostal, sijui Sabato, sijui Anglikana, Roman Catholic, it doesn't matter if your church is doing such thing. Nisikilize, mimi nakwambia si mahali sahihi pa kukaa. Nakwambia ukweli katika Yesu Kristo. Kataa, pinga, bisha, wewe utajua siku ile parapanda inapiga papa, siku ile ndio utakapojua. Utakumbushwa kana kwamba Bwana, katika hili na hili na hili ndilo litakalo kuzuia wewe kuingia mbinguni. Katika hili na hili na hili ndilo linalosababisha wewe ushindwe kunyakuliwa. Tupo katika zama za mwisho, na Yesu Kristo anajaribu kusema nasi kwa njia tofauti, lengo tujirekebishe, tusije tukashindwa kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Sije ikawa parapanda inapigwa, alafu ndugu yangu unajiburudisha kwenye kanisa, unajiburudisha, umeshanunua sijui vitu kwenye mnada, unajiburudisha, unajiona kwamba ulichokifanya kiko sahihi, ulichokifanya sio sahihi. Yaani mimi nakwambia toka huko, ondoka huko ambako kuna minada makanisani, kuna mnada kanisani. Ondoka, toka, kimbia, chukua kilicho cha kwako, ondoka. Haupo sehemu sahihi. Mimi nakwambia haupo sehemu sahihi. Kikupasacho kufanya, moja, tubu. Mwambie Bwana, ninaomba unisamehe. Nilifanya mnada, niliongoza mnada, nilinunua, sijui niliuza, nilikuwa nashawishika, nilikuwa natamani, nilikuwa nafanya hiki, nilikuwa ninaabudu hata mahali ama ninaabudu hata mahali ambapo wanafanya hicho kitu. Omba toba, mwambie Bwana akusamehe, kwa sababu wewe ni umeunganishwa tayari mahala pale, umekubaliana navyo, ndio maana umekaa pale unaangalia kabisa, unaangalia, unapiga makofi, unapigia mtu makofi, yeah! Anachukua kitu cha mnada kanisani. Omba toba, moja. Mbili, kama haujaokoka na yani unaabudu sio nenda, hujaokoka, hujampa Yesu Kristo maisha, nisikilize, tupo katika zama ambapo yani haijulikani siku, haijulikani saa, parapanda itapiga ama mauti inaweza kukukamata, utashindwa kuingia mbinguni kisa haujamkubali Yesu Kristo, hujafanya badiliko katika maisha yako. Kwa mimi nakusihi, cha pili, mpokee Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo. Kitu cha tatu ninakwambia, hili jambo ni muhimu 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 muhimu, niseme hivi labda important, kwenda kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, unaweza ukashangaa. Mimi ninakubali, ninakiri, Biblia inasema Yesu akasema, enendeni mkabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nikikwambia kwamba hakuna andiko hata moja kwenye Biblia unayoisoma inayothibitisha ya kwamba kuna mtu yoyote aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unaweza ukapinga, lakini mimi nakwambia hivi, hakuna mtu yoyote aliyebatizwa kwa hilo jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Biblia inasema watu walibatizwa katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, Petro anawaongoza watu kuambia watu akabatizwa kwa jina la nani? Yesu Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, Petro anawaongoza watu wakapata kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 19, Paulo anawaongoza watu wakapata kwenda kubatizwa katika jina la Yesu. Alafu ndugu yangu, umebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia tusipunguze wala tusiongeze kilichomo humu. Sasa mimi nakusihi katika Kristo Yesu, kama haujabatizwa katika jina la Yesu Kristo, ukapate kwenda kubatizwa vile Biblia inavyokutaka wewe ukapate kwenda kubatizwa. Baba sio jina, ni cheo. Mwana sio jina, ni cheo. Roho Mtakatifu ni utendaji wa kazi. Sikiliza nikuelekeze. Wewe usikute una baba yako. Baba yako ni ana baba yake pia, ambaye yule baba yake anamuita baba yako mwanangu, lakini huyo baba yako ana jina lake. Na usikute huyo baba yako anafanya kazi, labda ni mwalimu, sijui ni fulani, lakini juu ya yote Ingawa anaitwa mwalimu, anaitwa mfanyabiashara, babu yako anamuita mwanangu, wewe unamuita babangu, lakini baba yako yule ana jina lake. Ndio hapo Yesu aliposema, enendeni mkabatize kwa jina la Baba. Baba sio jina. Mwana, Mwana sio jina. Roho Mtakatifu ni utendaji kazi unaofanya kazi ndani yetu. Jina kamili la ubatizo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo, moja, tubu, mwambie Mungu nisamehe kwa ajili ya kuhudhuria hiyo minada, kufanya hiki na kile. Pili, mpokee Yesu Kristo. Tatu, kabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Na la mwisho, pata mahali sahihi pa kuabudu. Usije ukashindwa kuingia mbinguni eti kisa unaabudu mahali wanapofanya minada. Nakwambia katika Yesu Kristo, fanya marekebisho kabla hujachelewa. Kama unatafuta mahali sahihi pa kuabudu, ama kama uko tayari kumkubali Yesu Kristo, ama kama uko tayari kwenda kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, unaweza ukanitafuta mimi Allan Wales kwa kupitia namba hizi za simu. Na namba ya kunipata ni 0710679104. Kama upo nje ya nchi ya Tanzania utaweka jumlisha 255, alafu utaendelea na hiyo namba 710679104. Mungu aliye hai anatutaka tuweze kubadilika. Parapanda itapiga muda wowote, parapanda isije ikapigwa na wewe upo mahali pasipo sahihi, haujabatizwa katika jina la Yesu na wala haujamkubali huyu Yesu Kristo. Fanya maamuzi yaliyo sahihi kabla haujachelewa. Amen.